Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante.
Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA ambaye anaitwa Rafael Grossi amezungumza ni kwa namna gani ambavyo Ulaya inaweza ikaathirika sana kutokana na mashambulizi ambayo yanaweza yakafanyika hasa na jeshi la Urusi pamoja na Ukraine katika kinu cha kuzalisha atomic kilichoko huko nchini Ukraine, hasa eneo la Zaporizhia. Kwa muda mrefu sana Urusi na Ukraine zimedumu katika eneo hilo zikitupiana mashambulizi makubwa sana na kutengeneza changamoto hasa kwa bara zima la Ulaya. Jioni ya tarehe 28 DW iliweza kuripoti mashambulizi ambayo yaliweza kutekelezwa na majeshi ya Urusi katika kinu ambacho nimeweza kukitaja, lakini kwa kile ambacho mamlaka ya Urusi imeweza kukitamka kwa leo tarehe 29 mwezi wa 8, imetoa lawama moja kwa moja kwa majeshi ya Ukraine ya kwamba ndiyo ambayo yaliweza kuhusika na si kwamba majeshi hayo ya Urusi ndio ambayo yameweza kutenda kitu hicho ambacho ni kibaya sana. Hata hivyo, kwa kile ambacho kimesisitizwa sana na Rafael, amesema anazituhumu moja kwa moja Ukraine pamoja na Urusi kutokana na kile ambacho kinaonekana majeshi yake yanafanya mashambulizi katika eneo ambalo si salama hasa kwa Ulaya nzima, pale tu ambapo watakuwa wamekisambaratisha kinu hicho na kuweza kutengeneza madhara ambayo yataathiri Ulaya pamoja na watu wake. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.